Asante, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha Mlima wa Moto nikitokea Mlima wa Makimbilio Keko Mwanga kwa Mchungaji Isaya Chiungu. Utambulisho wangu mimi ni Atanasio Lezeri Nailo, mwenyekiti wa Parapanda Kwaya pale Keko Mwanga. Tunashukuru kwa kukaribishwa kwenye TV ya Mama Lwakatare. Sisi ni wanakwaya kutoka Parapanda Kwaya kwa ajili ya kuja kwenye mkesha wa mwaka kuuaga mwaka 2022 kukaribisha mwaka 2023. Furaha yetu ni kwamba tangu kuumbwa kwa dunia hatujawahi kukanyaga kwenye kanisa la Mlima wa Moto. Kwa utazamo tu haraka haraka unaweza kuona kama Mlima wa Moto labda umejaa makaa ya moto, lakini ni watu wanaomtukuza Mungu kupitia jina lake. Sisi ni wanakwaya ambao tumekuja kuiwakilisha kwaya pamoja na kanisa letu pamoja na kuliwakilisha jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunakaribisha mwaka 2023 tukitoka mwaka 2022 kwa shangwe, tuna nguvu na mashamshamu ya kila hali. Tunashukuru kwa ukaribisho huu. Nafasi kama hizi ni ndogo sana kwa watu kama sisi, lakini kwa Mungu hakuna mdogo, yote yanawezekana. Nani alitarajia kama sisi tutafika hapa leo? Lakini kwa uwezo wa Mungu tumeweza kukanyaga na kutangaza maneno ya Mungu kwa utakatifu kabisa. Mwaka tunakaribisha kwa shangwe, hatuna mashaka, sisi ni wokovu wake, tunamkiri Bwana Yesu kwamba ndio mwokozi wa maisha yetu. Hatuna lolote ya kusema zaidi ya asante kwa kutufikisha huu mwaka. Asante, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukanyaga mwaka 2023. Watu, maneno ya faraja ambayo tunayatoa kwa kila mtu, kwa kila kiumbe ambacho kina kinywa. Huu mwaka tuingie kwa vishindo, tusiwe na mashaka kwamba Bwana Yesu alikufa na akafufuka kwa ajili ya watu. Watu msio na mashaka juu ya mwaka, si mwaka huu na matatizo na nini, matatizo ni ya mwanadamu tu, lakini kama utamkiri Yesu kwamba ndio mwokozi wa maisha yako, hakuna linaloshindikana kwa Yesu. Mwaka 2023 tuingie kwa nguvu, watu makanisani tujae, tumshangilie Bwana, tusiwe na vinyongo vyovyote mioyoni mwetu. Kila mtu ambaye anajua kabisa amekunywa damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, ameokoka, hataweza kwenda kinyume na mapenzi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Nasema asante watu wote, tumshangilie Bwana. Mwaka huu unaingia kwa vishindo, uwe mwaka wa neema, mvua wengine zimeanza kunyesha. Kwa hiyo tunasema asante Mungu kwa kutufikisha mahali hapa leo salama. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa, watumishi wa Mungu. Napenda kujitambulisha kwa majina yangu, naitwa Arnold Jafari kutoka Keko na sali kanisa la Anglikana Mlima Makimbilio, Keko Mwanga. Mimi ni mwimbaji wa sauti ya tatu na pia ni katibu mkuu wa kwaya Parapanda. Nayo furaha kubwa kufika Mlima wa Moto kwa siku hii ya leo ambao tunaukaribisha mwaka mpya. Ni jambo jema na pia ni kitu kikubwa ambacho kwetu sisi imetokea kwa mara ya kwanza tukuweza kukaribishwa katika kanisa kubwa kama hili, na tunapenda kumshukuru Mungu kwa jambo hili ambalo limetokea katika mwaka huu, na pia tuweze tu kuwashukuru viongozi, wafanyakazi wote wa Mlima wa Moto wa kanisa hili. Na kingine pia nipende tu kuwashukuru ndugu zetu, rafiki zetu ambao wameweza kufanya connection mpaka kufika mlima huu wa moto kanisa hili. Na kingine tu niweze kuwaomba Wakristo wenzetu na wa dini zote ambao tumeweza kuingia katika mwaka huu 2023 na kuuaga 2022 kwamba mwaka huu nadhani utakuwa ni mwaka wa mashangilio kwetu, ni mwaka wa neema 2023. Kwa hiyo nipende kuwakaribisha, nipende kuwaomba watu wote wa dini zote, kabila zote, mwaka huu 2023 utakuwa mwaka wa neema katika nchi yetu. Mungu atubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Esther Njamasi Galiwene. Mimi nimetokea kanisa Anglikana Mlima wa Makimbilio kwa mchungaji Isaya Lazaro Chiungu. Nimeambatana na kwaya ya Parapanda. Mimi ni mlezi wa kwaya ya Parapanda. Ninamshukuru Mungu tumefika mahali hapa Mlima wa Moto kwa mchungaji Rose Mgeta. Ni furaha yangu kubwa sana. Sijawahi kukanyaga katika kanisa hili, ndio mara yangu ya kwanza. Ninamshukuru Mungu, niwashukuru uongozi mzima wa mahali hapa, niwashukuru watendakazi wa mahali hapa. Mungu awabariki sana. Nimeupokea mwaka 2023 nikiwa na neema kubwa sana, nikiwa nimepita kwenye changamoto nyingi sana. Lakini ninawaambia Watanzania wenzangu, Wakristo wenzangu, makanisa yote, madhehebu yote, watu wote, tusikate tamaa. Mungu wetu anaweza. Mungu ndio kila kitu. Mwaka 2023 utakuwa ni mwaka wa neema kubwa sana. Mungu wangu amenitendea mambo mengi sana, siwezi kuyaelezea. Yaani wema wa Mungu siwezi kuupima kabisa kwenye maisha yangu. Lakini ninawasihi, ninawasisitiza Watanzania wenzangu, ninaongea tena kijasiri, kishujaa.
Kwamba Mungu wetu anaweza na Mungu wetu yuko hai. Mungu wangu ninayemtumikia, tunayemtumikia yupo na anaweza na anatushindia, anatutetea kila kunakoitwa leo. Kwa hiyo mwaka 2023 ni mwaka wa mafanikio, ni mwaka wa kushinda kwetu. Tusikate tamaa, tusonge mbele.
Kwa jina naitwa Rulea Sanga, nakukaribisha sana katika TV ya Ebeneza TV. Siku ya leo tunamshukuru Mungu kwa kuvuka mwaka 2022, tumeingia mwaka 2023. Hakika Mungu ametutendea mambo mengi mazuri. Mungu ametupigania, ametuepusha na ajali, ametuepusha na magonjwa, ametuepusha na vitu vingi sana. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa mwaka 2022 uliopita na sasa tumeingia mwaka 2023. Nikutie moyo wewe ambaye ulikuwa na hofu kwamba labda mwaka 23 utakuwaje, mwaka 20, mimi nataka nikwambie kwa sababu Mungu tunayemtumikia ni Mungu ambaye anatenda mambo makubwa. Kwa hiyo tegemea ushindi mwaka 2023, tegemea kufaulu, kufanikiwa katika mwaka 2023 na Mungu atafanya mambo makubwa. Mungu wetu hajawahi kushindwa. Mungu wetu hajawahi kumwacha mtu bure. Kitu cha msingi ni kumtegemea Mwenyezi Mungu, kitu cha msingi ni kufanya yale Mungu ambayo anataka uyafanye. Tuwe na bidii katika kumtumikia Mungu, tuwe na bidii katika kusoma neno lake na kuliishi, tuwe na bidii ya kuattend ibada mbalimbali, tuwe na bidii ya kufanya kazi ya Mungu kama tulivyoitiwa. Kila mtu ameitiwa kwa wito wake, kwa kila mtu akazanie kile alicho Mungu alichomuitia kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Mwaka 2023 ni mwaka wa mafanikio kwako, ni mwaka wa ushindi kwako, ni mwaka wa kubarikiwa sana. Kwa Mungu akutie moyo, Mungu akupiganie, Mungu akulinde na 2023 ikawe ni mwaka wako wa ushindi. Kwa jina naitwa Rulea Sanga kutoka hapa Mlima wa Moto, Mikocheni B kwa Bishop Rose Mgeta.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Rose Kabonda, nampenda Yesu. Natokea Kivule, ni mwimbaji. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Nafurahi sana kuwepo mahali hapa siku hii ya leo. Namshukuru Mungu kuingia mwaka 2023 pamoja na familia yangu. Namshukuru Mungu pia na mume wangu mahali alipo ananiona sasa hivi. Pia tunamshukuru Mungu pamoja na ndugu zangu, bila kusahau ndugu zangu. Najua saa hizi wanatuangalia. Ikiwepo Doris Mgeta, Mama Mgeta, Mama Margaret, bila kumsahau Fanueli, bila kumsahau Rafaeli. Mimi cha kuwashauri ni kwamba wasimwache Mungu, wamtafute Mungu kwa bidii. Bado hatujachelewa, madamu Mungu yupo. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Esau Luhaba, nitokea Tegeta, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Ninamshukuru sana Mungu kwa neema yake ambayo kwa nafasi ya kipekee sana ametuvusha kutoka mwaka 2022 na sasa tuko mwaka 2023. Kipekee namshukuru sana Mungu kwa sababu haikuwa rahisi sana sisi kuweza kufika mwaka 2023. Kwa hiyo imekuwa ni neema kubwa ambayo Mungu ametujalia na kutuvusha. Kubwa zaidi mimi ninachoweza kusema, tuendelee kukaa vizuri na Mungu na kumpenda Mungu na kumwishia Mungu, na tuendelee kutembea kwenye neema yake ambayo Mungu mwenyewe amekusudia. Na mimi Mungu kutuvusha na kutufikisha mwaka huu 2023, kuna kitu kikubwa sana na mengi mazuri ambayo Mungu ana mpango na sisi. Kwa hiyo nikutie moyo wewe unaendelea kutazama na kufuatilia Ebeneza TV, nikutie moyo kwamba songa mbele, mwaka huu 2023 Mungu anakusudi na wewe na ana mpango na wewe. Kwa hiyo Mungu ambaye ametuvusha na kutufikisha mwaka 2023 bado anatupenda, yeye ni Mungu kwetu. Na kubwa zaidi, mtarajie mambo mazuri na makubwa 2023 ambao ni mwaka wa baraka. Mungu amekusudia makubwa kwetu. Kitu ambacho nachoweza kusema, kwanza ninashukuru kwa ajili ya kuvuka na kuona mwaka huu 2023. Hakika mwaka 2020 ulikuwa ni mwaka wa baraka kubwa sana. Neno ambalo naloweza kumwambia Mama yetu Askofu Bishop Rose Mgeta kwamba ninampenda na ninafurahi sana, amekuwa ni baraka kubwa sana kwenye maisha yangu. Ninapenda sana namna ambavyo mafundisho yake, jinsi ambavyo anaendelea kutufundisha na kutukuza na kuendelea kukua kiroho zaidi na zaidi. Kwa hiyo ninazo salamu za mwaka mpya kwake popote pale ambapo ananisikiliza, ninapenda kutoa salamu za mwaka mpya kwake. Amen.
Bwana Yesu asifiwe na wasalimia katika jina la Yesu. Kwa majina mimi naitwa Happiness Damas au mwinjilisti wa Mlima wa Moto. Ninamshukuru Mungu kwa kunivusha mwaka wa 2022, nimevuka, nimeenda kwenye mwaka mpya sasa. Ninamshukuru Mungu ni kwa neema, sio kwa akili zangu kuvuka. Kuna wengine nilianza nao kuanzia mwaka 2022 lakini mpaka leo hii hatuko nao. Mimi ni nini nilichompa Mungu, bali ni kwa ajili ya utukufu wake tu. Kwa wewe mtazamaji unayeniangalia wa Ebeneza TV, ni kutia moyo kwamba huu mwaka 2023, angalia mwaka 2022 ni wangapi ulianza nao mpaka sasa hivi umebaki na wangapi. Nachokusihi kwamba tumtafute Mungu kwa bidii. Huu ni mwezi wa kwanza, tumtafute Mungu kwa bidii. Usiangalie ni nani aliyoko mbele yako, wewe mwangalie Mungu anasema na nini na wewe. Usikate tamaa. Pale unapoona kwamba umeshindwa, wewe mtafute Mungu. Usipende kumwambia mtu kwamba na shida hii, bali wewe mwambie Mungu na tatizo hili. Na kingine mpendwa, ukitaka kuvuka katika maisha yako, mimi mwenyewe na ushuhuda wangu katika maisha yangu, nimemwona sehemu kubwa sana kumkimbilia Mungu kuna faida sana, kwa sababu Mungu anakuangalia. Je, wewe unamtumainia nani? Na ndani ya moyo wako wewe unategemea nini? Je, ni Mungu? Lakini Mungu anasema kwamba njooni kwangu ninyi nyote mnaolemewa na mizigo, atawa nini? Atawapumzisha. Kwa hiyo katika maisha ya mwaka huu, mwaka 2023, tumtafute Mungu kwa bidii sana. Mungu sio mwanadamu au useme kwamba ukimwomba atabadilika. Mungu wetu ni Mungu wa amani, na amesema katika Isaya 43, amesema atakuinulia watu na ametuchora katika viganja vyake. Kwa hiyo mpendwa, kwamba mwaka huu tumtafute Mungu kwa zaidi. Usiangalie kitu kingine kwamba sisi wapendwa tunapendaga kuombewa sana. Unataka huyu akuombee, huyu akuombee. Hapana. Sisi wenyewe tuna uwezo wa kutamka, maana vinywa vyetu ndio vitaumba, vinywa vyetu ndio vitatengeneza, vinywa vyetu ndio vitasababisha kukupandisha viwango. Mimi nimeona sana kwamba katika maisha yangu kwa kumtegemea Mungu nimeona faida kubwa sana. Inawezekana kwamba unaweza kumtegemea mwanadamu, lakini baadaye mwanadamu huyo akaja kukujeruhi, lakini ukimtegemea Mungu hawezi kukuacha. Katika neno lake anasema kwamba nitaenda mbele yako, na mimi hiyo ni katika Kutoka 33 mstari wa anasema nitaenda mbele yako na nitakupa raha. Raha gani sasa? Ukimtegemea mwanadamu atakupa raha kwa ufupi tu, lakini ukimtegemea Mungu atakupa raha milele yote. Kwa mimi niliyemtumikia Mungu, ninajua utamu wa Mungu. Kwa kweli nimefurahi sana kwamba nimevuka kwa furaha, lakini kwa level hii nilionao sasa hivi, mwaka kesho, mwaka 2024 hutanikuta katika level hii. Kwa sababu kinywa chako ndio kitakutengenezea, kinywa chako ndio kitakufanya wewe ushuke chini. Kwa wewe uliokata tamaa, unayeumwa magonjwa, haijalishi unaumwa ugonjwa gani, Mungu anasema atakuponya. Kwa kupigwa kwake yeye sisi tumepona. Kwa hiyo kama kuna maumivu yoyote, kuna ni mwaka huu tumevuka, mwambie Bwana Yesu, nahitaji uniponye. Yaani unashikilia pale ulipoumwa. Kwa sababu ninasema hivyo kwa sababu gani? Mimi nimeona Mungu akinitendea makubwa. Inawezekana kwamba nilikuwa nafanya kazi hii, lakini nimeona Mungu akiniinua kiwango hadi kiwango katika familia yangu. Mimi niwaambie tu kwamba nawapenda. Lakini kingine, wewe uliyepewa karama au unasikia ndani unasikia kutumika, tumika. Usiangalie hizi ni nyakati za mwisho. Usisubiri kuambiwa fanya. Subiri Mungu akwambie fanya. Usisubiri kwamba mwanadamu akuongoze. Mwambie Mungu niongoze. Jitahidi mpendwa, uende na Roho Mtakatifu. Hata wewe unayejishauri kwamba naokoka nini na umuone ule mwenzangu anateseka, hapana, usimwangalie yule. Wewe mwangalie Mungu, mwambie Mungu ni wewe umesema. Umesema utanibariki, umesema utaniinua, umesema yani kila kitu. Kingine, simama na sadaka yako. Sadaka ni kila kitu. Chochote unachopanda ni sadaka. Kwa hiyo mwaka 2000 na ngapi, sitapenda Kutoa sadaka yako hadi kwa yatima, kwa watoto nini. Mungu, ni maneno ya Mungu amesema jaribuni kwa saka, usiache kutoa sadaka. Sadaka inakupeleka viwango hadi viwango. Okay, mpenzi mtazamaji wa Ebeneza TV, nikushukuru sana, asante kwa kunisikiliza. Naamini haya maneno utayasikiliza na ufanyie kazi. Usiyasikilize tu na kuyaacha, ila naomba ufanyie kazi ili baadaye, kwa sababu tusione kwamba kitu kingine nimesahau, naomba nikukumbushe. Kuna kitu kingine unasema kwamba mimi niliokoka kipindi hicho. Hapana, Mungu haangalii mwanzo, Mungu anaangalia mwisho. Kwa hiyo wewe unayesema kwamba nimeokoka muda mrefu, hapana. Biblia inasema usijiinue, maana ukijiinua mwisho wake utashushwa. Wacha Mungu akuinue mwenyewe popote pale unapotumika, wacha Mungu akuinue. Kwa hiyo nikushukuru ambao unanitazama Ebeneza TV. Mungu awabariki na kupenda. Mimi naabudu hapa Mlima wa Moto, naitwa Happiness au Mwinjilisti. Nawashukuru sana pia nawakaribisha Mlima wa Moto. Karibuni sana sana sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Selina Simon Muro, na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunivusha mwaka 2022 kufika mwaka huu 2023. Mpaka hapa nilipofika ni uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa mwaka huu 2023 tukawe watu wapambanaji, tukamtumikie Mwenyezi Mungu, maana bila kumtumikia Mwenyezi Mungu hatuwezi kufika sehemu yoyote. Tukaishi kwa kumtumikia Mwenyezi Mungu, waende makanisani, kuna baraka, watapata neema na mwongozo wa kupambana na mwaka wetu huu 2023 tena, na watapata nguvu mpya ya kupambana zaidi. Namshukuru Mungu kwa mwaka 2022 nimevuka salama. Nashukuru zaidi uhai na kupumua. Namshukuru Mungu zaidi kwa vyote ambavyo nilivyo navyo, kwa sababu bila yeye nisingekuwepo navyo. Basi ninamuomba zaidi kwa mwaka 2023 akazidi kunijali na kunifungulia milango ya baraka zaidi. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Anna Hayani, natokea wilaya ya Temeke, mtaa wa Kiwalani. Mimi mwanakwaya wa Epi Kwaya Mlima wa Moto, kwa askofu wangu Mama Rose Mgeta. Nashukuru Mungu kwa kunivusha na 2022 kuingia na 2023. Mungu amenitendea mambo makubwa sana na 2022. Amenitendea mambo maajabu makubwa sana katika maisha yangu. Na 2023 tuanze upya watumishi wa Mungu kwa kusali, kwa kuomba, kwa kumtumikia Mungu kwa bidii. Tuache dhambi, tuache uzinzi, tuache uongo, tuache umbea, tuache unafiki ili tumtumikie Mungu, ili na 2023 tunapoingia tuende watakatifu. Ninawakaribisha Mlima wa Moto kwa askofu wetu Mama Rose Mgeta. Karibuni na 2023 tuje kumtumikia Mungu aliyokuwa wa kweli. Askofu wetu anatoa neno la kweli katika kanisa la Mlima wa Moto. Napenda kumtia faraja askofu wangu Mama Rose Mgeta, asonge mbele. Mungu azidi kumtia nguvu. Mungu azidi kumbariki katika maisha yake, yeye pamoja na familia yake. Mungu amlinde, Mungu amtetee pamoja na familia yake, pamoja na baba yetu. Tunawaombea kwa Mungu asikate tamaa, aendelee kusonga mbele, asisikilize kelele za ulimwengu. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Anna Kanegene na kutakia heri ya mwaka mpya 2023. Lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka 2022. Umekuwa ni mwaka wa neema, umekuwa ni mwaka wa baraka. Hakika Mungu amenitegemeza, amenipigania mimi na familia yangu pamoja na mwanangu Jovana, nimemuona Bwana. Mwaka 2023 ni mwaka wa neema, ni mwaka wa mafanikio, na pia nikutie moyo mambo yaliyoshindikana mwaka 2022, hakika Bwana atafanya tena. Neno lake linasema atarejeza miaka na siku zilizoliwa na madumadu na palale. Mtegemee Bwana, mkimbilie Bwana, maana yeye ni ngome yako, hatakuacha mwaka 2023. Mwaka 2023 ukawe mwaka wa ushindi, Ukawe mwaka wa mafanikio. Na uko hospitalini, upo gerezani, ndoa haina amani, watoto hawaeleweki, lakini umeingia mwaka 2023. Mungu ni mwaminifu, yeye anaweza kutenda, hata sasa hajashindwa. Nikutie moyo, endelea kumtafuta Bwana, endelea kumuita Bwana katika ugonjwa wako, katika tabu yako. Umekosa kazi, umekosa ada na umeingia mwaka 2023, unahitaji kujiendeleza zaidi. Mtafute Mungu, yeye ataonekana. Mwaka 2023 utakuwa mwaka wa mafanikio makubwa kwako endapo utamweka Mungu mbele. Neno lake linasema mweke mbele yeye katika kila jambo na njia zako atazifanikisha. Uliye hospitalini usikate tamaa, yeye ni Mungu mponyaji. Uliye gerezani kama Paulo na Sila walitoka, hakika na wewe Bwana atakuonekania, utatoka. Ndoa imekosa amani, yeye anaitwa Baba wa amani. Anasema amani ni wapayo, ulimwengu haiwezi kuwapa. Endelea kumwita Bwana, endelea kumtafuta Bwana na yeye ataonekana. Na wewe ambaye umetengwa na familia, umeachwa na wazazi, mjomba hajakuthamini na umeingia mwaka 2023, yeye anaitwa Baba yatima, ni Mungu wa walioachwa. Mwaka 2023 ingia na Bwana, tembea na Bwana. Nimemwona Bwana akinipigania, nimemwona Bwana akinitetea. Na nipeleke salamu zangu kwa Bishop wangu Rosemary Mgeta. Nikutakie heri ya mwaka mpya 2023. Mwaka huu Bwana aendelee kukupigania. Ulipochoka Bwana akuinue, uliposhindwa Bwana akutegemeze. Hakika yeye hatakuacha. Endelea mbele mama, tuko pamoja kwa ajili ya kuilinda imani. Vita tunaendelea kupigana na mwendo, hakika mama tutamaliza. Happy New Year 2023.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Asante B Nasari na sali Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God. Namshukuru Mungu kwa nafasi aliyonipa tena kuingia mwaka 2023. Nashukuru pia Mungu ametuvusha kutoka 2022. Mungu amekuwa mwaminifu kiasi cha kuaminiwa. Fadhili zake zimekuwa ni mpya kila siku. Ametulinda na mambo mengi, ametuvusha na mambo mengi. Nasema heri ya mwaka mpya, mwaka 2023. Ninakuombea mwaka huu ukawe ni mwaka wa baraka, mwaka wa neema. Yale yote yaliyoshindikana 2022, Mungu akaweze kuyafanikisha mwaka huu 2023 yakaweze kutimia. Mungu ni mwema sana aliyetuvusha mwaka huu hata ametufikisha mwaka huu mwingine. Ni hakika amekuwa ni mwaminifu, kuna mambo mengi ametupigania hata mwaka huu, yale ambayo umeona yameshindikana miaka yote iliyopita, hakika Bwana atayafanya kwa mwaka huu 2023. Usiogope wala usivunjike moyo. Yawezekana upo hospitalini, yawezekana upo gerezani, yawezekana kuna sehemu umeshindwa, yawezekana unadaiwa ada ya watoto, unatazama unasema Januari nitafanya nini? Mwamini Mungu. Mungu aliyekuvusha na mambo mengi. Kuna watu wengi ambao wameondoka, walitegemea wangeingia Krismasi, wameingia Krismasi wameondoka, hawajaweza kufika tena mwaka huu mpya. Lakini wewe Mungu amekupa neema, umefika huu mwaka mpya. Hakika ana jambo na wewe. Usiogope, ada ni kitu gani? Mungu anaweza kufanya njia yoyote na ukapata hiyo ada na mwanao akasoma. Inawezekana uko hospitalini, huo ugonjwa ungekuondoa. Kuna wengi wamekufa na magonjwa ya kawaida, malaria, lakini ugonjwa wako ni ugonjwa gani mpaka uogope uone Mungu hawezi kukuponya? Mungu atakuponya na wewe utashuhudia hakika Mungu ya kwamba ametenda mwaka huu 2023. Pia napenda kumpongeza Bishop wangu, Bishop Rosemary Mgeta kwa kazi yake njema anayoifanya mahali hapa Mlima Moto Mikocheni B Assemblies of God. Naona anafanya mambo mengi, watu wanafunguliwa, watu wanafundisha masomo mazuri, watu wanafunguliwa, watu wanamuona Mungu katika viwango vya juu. Mungu azidi kumtia nguvu, azidi kumuinua viwango kwa viwango katika mwaka wa 2023, akazidi kutumika katika upako mwingine, katika viwango vingine vya tofauti, hata ulimwengu wote ukapata kufunguliwa na watu wakazidi kumuona Mungu katika hali nyingine ya tofauti. Mimi nakutia moyo, Mungu azidi kukubariki, Mungu azidi kukuinua, ukatumike katika viwango vingine vya utumishi, katika viwango vya juu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Happy Mande, naishi Mbagala, nasali Mlima wa Moto. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu siku ya leo kwa kuvuka mwaka 2022 kuelekea 2023. Ninamshukuru Mungu sana, ni kwa neema tu, si kwa uwezo wangu wala si kwa nguvu zangu, bali neema ya Mungu ndio iliyoniwezesha kufika siku hii ya leo. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Mungu ametuvusha mimi na familia yangu. Namrudishia Mungu sifa na utukufu. Nawatia watu faraja kwamba waendelee kumpenda Mungu.
Kwa sababu katika maisha haya bila Mungu sisi hatuwezi jambo lolote. Lakini katika kila jambo tukimtanguliza Mungu tutafanikiwa katika yale ambayo tumeyatarajia katika mwaka 2023. Ninachotaka kuambia watu ni kwamba tufanye kazi kwa bidii na tukimtanguliza Mungu, na vile vile tujitenge na uovu, kwa sababu unapotenda dhambi unakuwa unajitenga na Mungu, na anayetufanikisha ni Mungu. Kwa hiyo tujitenge na dhambi ili Mungu apate kutufanikisha katika yale matarajio ambayo tumeyaweka katika mwaka 2023. Najua kuna watu ambao wako magerezani na wengine walionewa, wengine inawezekana walikosea kweli, wamefungwa kwa magerezani. Nataka kuwatia moyo kwamba kufungwa sio mwisho wa maisha. Unaweza ukafungwa na vile vile ukatoka, maisha yakaendelea. Ukiwa huko huko gerezani, endelea kumuishia Mungu. Mungu siku moja atakutokea na atakutoa gerezani. Na kwa wale ambao ni wagonjwa wako mahospitalini, nawatia moyo ya kwamba Mungu bado anaweza. Mungu bado anaweza kuwaponya na kuwaondolea magonjwa ambayo yanawasumbua. Kuugua sio mwisho wa maisha. Wapo watu wanaougua makansa na wanapona, wanaugua ukimwi na wanapona. Mungu anaweza, Yesu anaweza kuponya magonjwa yote. Hivyo tukimtumaini Mungu katika kila jambo, yeye atatuondolea adha zetu zote.
Mtazamaji, ninakusalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Ni furaha yangu ya kwamba mimi na wewe Mungu ametusaidia na tumeweza kuvuka mwaka 2022 na sasa tuko 2023. Ni jambo la kumshukuru Mungu ambaye amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu, amekuwa mlinzi katika maisha yetu, amekuwa pamoja nasi tangu tulipoanza safari ya Januari 2022, hatimaye tumefika Disemba, tumevuka na sasa tayari tuko 2023. Mungu ametuvusha tena na sasa hii ni Januari 2023. Mpendwa mtazamaji wangu, tunao kila sababu ya kwenda mbele za Mungu kumwambia Mungu asante, uliyetuvusha, uliyetupigania, uliyetuleta tena 2023. Haikuwa rahisi, mwaka tumeuanza na wengi, lakini kwa neema ya Mungu mimi na wewe Mungu ametusaidia kuvuka mwaka. Hata kama uko kitandani wakati huu unanitazama, pengine uko hospitali au umelazwa, ama pengine tuko nyumbani haujisikii vizuri, afya yako haikuwa vizuri sana, Mungu ni mwaminifu, yeye bado anakupenda. Maandiko yanasema msiyakumbuke mambo ya zamani, yeye Mungu anaweza kufanya jambo jipya. Na moja ya jambo hilo jipya ambalo Mungu anaweza kufanya ni kama hivi amekuleta mwaka 2023, aweza kuponya tena, aweza kurudishia afya yako tena. Hata kama sasa ni dhaifu, lakini yeye aweza kutenda tena. Usikate tamaa. Katika hali ya udhaifu huo, Mungu anaweza akakuponya, anaweza akakuinua, unaweza ukasonga mbele kwa sababu amekuwezesha. Ni wagonjwa wangapi kama wewe wamelazwa, wengine wameshasaulika, lakini kwa neema ya Mungu wewe unanitazama, lakini una kanafuu kidogo. Mungu amekupambania, haujaishia 2022, uko tayari 2023. Huyu Mungu aliyekuleta 2023 aweza kukuponya. Yeremia 29 mstari ule wa 11 anasema, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Pendwa mtazamaji wangu, kuna tumaini la Bwana katika hali ambayo unaipitia, mazingira haya, na Mungu anakupenda na anakuwazia mema. Usikate tamaa. Pengine wewe ni mfanyabiashara, umekuwa ukipambana kwenye biashara mwaka mzima wa 2022 haukuwa mzuri kwako, mambo ya kwenda vizuri, biashara ziligoma, kazi hazikuwa na faida, mpaka umejikatia tamaa, na sasa umeingia tena 2023. Pengine unasema nifunge, niache, nibadilishe. Hapana, endelea mbele. Kama kuna mahali ulishindwa, Mungu atakuwezesha tena 2023. Mungu anao mawazo mema anaokuwazia kwenye maisha yako. 2023 hii utaendelea mbele, utatoboa, utafanikiwa, utainuka, utauona utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Pendwa mtazamaji wangu, usikate tamaa. Yeye aliyekuleta 2023 anao mpango mwema kwa ajili ya maisha yako. Usiifunge hiyo biashara, maana katika udhaifu wa biashara hiyo Mungu aliyekuwezesha kuja tena mwaka huu Analo wazo jema atakaloleta ndani ya moyo wako, ndani ya ufahamu wako, na utakapoenda tena kufungua na kuanza tena, yeye Mungu ataanza na wewe. Mtazamaji wangu, Mungu amekuleta 2023 kwa sababu anakupenda, anakuwazia mema. Inawezekana uliingia katika mahusiano ya uchumba, lakini mambo ya kwenda vizuri 2022, na sasa Mungu amekuleta 2023. Usikate tamaa. Mungu bado ana mpango mwema na maisha yako. Yaani hata kama uliachika, hata kama mambo yalivurugikia njiani, hata kama alilipa na mahari lakini akatoroka, hata kama alikuahidi ya kwamba atakupeleka kwa wazazi wake, lakini mambo yakayumba, ukajikuta ameenda na mtu mwingine usivyojua kwa ghafla. Mpendwa, usikate tamaa. Mungu aliyekupa uhai anaweza akakupa mume. Mungu aliyekupa uhai ukavuka 2023 anaweza akakupa tena mke. Mungu aliyekupa uhai na nafasi hii ya kuona mwaka 2023 anao mawazo mema anaokuwazia, na yeye atakuvusha. Usikate tamaa, songa mbele. Mwaka huu 2023 ni mwaka wako tena. Mungu atafanya tena. Pale ulishindwa, yeye Bwana ataanzia pale kukuinua na kukuwezesha ili upate kusonga mbele tena. 2023 kuna kibali kipya, kuna neema mpya, utawezeshwa tena na Mungu katika jina la Yesu Kristo. Usikate tamaa. Mpendwa mtazamaji wangu, unaweza kuwa unanitazama wakati huu, we ni mtu ambaye umekuwa ukipambana kutafuta kazi lakini haupati, mambo yamekuwa magumu. 2022 ulitembea kila ofisi, kila kona, ulijaribu mambo yakagoma, yakaharibika. Nataka nikwambie 2023 usikate tamaa. Mungu aliyekuleta mwaka huu analo jambo jema alilokusudia kukutendea tena. Na kwa sababu analo jambo jema kwa ajili yako, mimi nataka nikwambie mawazo yake ni mema. Ulikosa kazi sawa, lakini mwaka huu 2023 Mungu atafanya tena na utauona utukufu wa Mungu katika maisha yako. Ninakutia moyo ya kwamba yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Yesu yote yanawezekana. Endelea kumtumaini Mungu, endelea kumwamini huyu Yesu. Yeye anatenda, yeye atafungua njia pasipokuwa na njia. Mimi nakwambia, wakati unasherehekea mwaka mpya, tarajia kupata kazi. Wakati unasherehekea mwaka mpya, tarajia Mungu kufanya jambo jipya tena kwa ajili yako. Usikate tamaa. Mpendwa, Mungu wetu aliyekupa uzima na nguvu na kibali cha kuona mwaka huu 2023 umekwisha kuingia. Kazi si jambo dogo, sio jambo la kutisha mbele zake, si jambo kubwa la kutisha mbele zake. Na kwa sababu si jambo kubwa la kumtisha Mungu, yeye amelinda uhai wako, amekupa siku zote hizi, amekulinda mwaka mzima wa 2022 na sasa uko 2023, atakupa kazi. Kazi ni kitu kidogo tu, usiogope. Mungu ni mwaminifu, yeye atatenda tena. Mungu atafungua milango ya mitaji, Mungu atafungua milango ya kuaminiwa mahali. Tena kuomba mtaji, watakuamini, watakupa. Anza na hicho utakachoanza nacho, Mungu atakuwezesha. Inawezekana umeingia mwaka huu wa 2023, una malengo yako, mikakati, una mipango mingi umeipanga ya mwaka huu. Unajiuliza, itafanikiwa kweli? Nitatoboa kweli? Nitaendelea kweli? Mimi nataka nikwambie, Mungu aliyeruhusu ukaingia mwaka huu na malengo hayo na mipango hiyo, yeye ataifanikisha. Kwa nini? Maandiko anasema yeye ni Alfa Omega, anaanzisha, anatimiza. Na kwa sababu hiyo, chochote umekikusudia, nenda kafanye, Mungu atakufanikisha. Umekusudia fanya chochote, hata ni kusoma, hata una jambo fulani unafuatilia visa mahali fulani, unataka kusafiri, unataka kufanya innovation kwenye ofisi yako au kwenye kazi zako, unataka kuinua kampuni yako, unataka kufungua duka lingine, unataka kufanya hiki na kile, fanya. Mungu atakutia nguvu, inuka tena, maana Mungu yu pamoja na wewe. Salamu zangu kwa ufupi ni hizi, mpendwa mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, lakini nataka nikuambie tu heri na baraka za mwaka mpya 2023. Bwana ametufikisha, tushangilie na kusherekea tukimsifu na kumtukuza yeye Mungu aliyetuleta pamoja, pamoja na kusherekea kote, pamoja na kusherekea kwetu na mambo yote ambayo tunayafanya. Mpendwa mtazamaji wangu, mkumbuke Mungu aliyekuumba, aliyekuvusha akakuleta mwaka huu.
Usikae mbali na uwepo wa Mungu, usikae mbali na Mungu, usikae mbali na neno lake, usikae mbali na maombi. Mwaka huu tena uendelee mbele, mwaka huu tena usimame tena, mwaka huu tena Mungu akutie nguvu. Pendwa, Mungu akubariki sana. Zaidi ya yote, ninawatakia heri na baraka watu wote mliopata neema ya kuvuka, kuru nzima ya Ebeneza TV ikiongozwa na mkurugenzi wetu Mheshimiwa Muta, ikiongozwa na mkurugenzi wetu Mheshimiwa Muta, timu ya wakurugenzi wote, Mheshimiwa Dr. Rose Rwakatare, Mheshimiwa Amfrey, Mheshimiwa Tibe, wote watumishi wa Mungu. Mungu awabariki sana kwa kazi njema. Lakini nawatakia heri na baraka za mwaka mpya familia yote ya askofu wetu Rose, marehemu mama yetu Gertrude Rwakatare. Lakini pia ninaitakia heri na baraka pia familia ya askofu wangu Mheshimiwa Jaji Mgeta pamoja na watoto wake wote, askofu wangu Rose Mgeta, lakini pia timu ya wachungaji wote wa Mlima wa Moto kule Kigamboni, kule Bunju, kule Boko, hapa makao makuu, wachungaji wenzangu ambao tumefanya kazi ya injili pamoja kwenye Mlima huu wa Moto, ninawatakia heri na baraka za mwaka mpya 2023. Tuamke tena, tuifanye kazi tena, tushikamane tena, tutembee kwenye lugha moja tena, kwenye upendo tena, kwenye mshikamano tena. Mungu anatukusudia mema 2023. Zaidi ya yote, ninaitakia heri na baraka familia yangu, mke wangu mpendwa Joyce pamoja na wanangu Precious, Elia na Elishaini. Ninawatakia heri na baraka za mwaka mpya 2023, ukawa ni mwaka wa ushindi kwetu na baraka na mambo mema yakazaliwe kwetu na tukamuone Mungu zaidi. Mungu akubariki sana mtazamaji wangu. Salamu zangu ziwe heri kwako na baraka kwako kwa nyumba yako yote. Shalom, shalom.